Hapo 1990 90 Nelson Mandela anatoka jela.
1990.
Jambo la kwanza aliacha nguo zake akavaa shati hizi. Hizi miaka ya zamani wanaita Mandela style. Alivyokuwa rais wa South Africa, kwa sababu ndo rais pekee mzalendo amekaa miaka michache 94 mpaka mwaka 1999, miaka mitano. Mandela hakuwahi kuvaa suti, alikuwa anavaa hizi shati.
Shati hizi.
Zinaitwa Mandela style. Inawezekana ukawa ni kijana mdogo. Kwa msemaji wa Yanga Ali Shabani Kamwe, baada ya kutoka jela ni kama Nelson Mandela. Jambo la kwanza akavaa shati hizi, kwa maana yake tuna mwenzi nani? Nelson Mandela. Kwa leo unapozungumza wakombozi wa mpira barani Afrika unazungumza Shabani Ali Kamwe. Unapozungumza wakombozi barani Afrika, uhuru wa Afrika, unazungumza Nelson Mandela. Lakini shati hii mara ya kwanza alivaa Obama mwaka 2009 alikuwa anagombania urais wa Marekani.
Barack huyo.
Barack Obama. Obama yeye akaja kuboresha tu, akavaa shati kama hizi lakini akawa anakunja. Barack Obama style. Au ushasahau? Kwa mashati haya ina historia yake. Kenneth Kaunda mwaka 1964 anapewa urais wa kwanza wa Zambia. Amekaa 64 mpaka mwaka 91. Kenneth Kaunda nguo ya kwanza anavaa hapa, baada ya kutoka hapa anavaa suti ya Kaunda, ndio ikaitwa Kaunda suti.
Suti Kaunda suti.
Kwa hizi nguo zina maana kubwa. Mimi nimevaa leo hivi nguo ya kiheshima hii kama ndugu yangu ya Paulo, si ndio? Na huu mchaguzi mwaka 2025, tarajia 2025 naenda bungeni jimbo la Kivule.
Naenda bungeni.
Jimbo la Kivule. Huku
Jemedali si atakuwa mwananchi wako kule Oruma kule nao si kule kule.
sasa Huruma, kwa sababu waziri Jerry Silaa, waziri wa mawasiliano, anaanzia Pugu, kuanzia Pugu kule kata ya Pugu, kuanzia kata ya Pugu kule, sababu yule anakaa Pugu Huruma. Huruma bosi wake atakuwa Jerry yule Msila. Lakini kwa sababu mimi naanzia kata ya Majoe kuwa na Jemedari Said, mimi ndio nitakuwa ni bosi wao. Yaani mimi ile kata yote Kivule zole kata zote nitakuwa nasimamia mimi. Kwa maana yake mimi nitakuwa ni mbunge wao, nitaenda kuwakilisha bungeni 2025.
Mwalimu, mechi dhidi ya Coast mmeshinda goli moja, wanasema mpira mbaya Yanga kuwahi kucheza.
Of course na nini kwambia, mechi ya Coast ni mechi ngumu zaidi kuliko ambao unafikiria. Historia kati ya Coast na Yanga haijawahi kuwa mechi rahisi. Hata mechi ya kwanza ligi kuu msimu huu ambao tukutana na Coast pale Arusha, nyinyi mnafahamu kilichotokea. Tulishinda goli moja, lakini vile vile mechi hii tumeshinda 1-0. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri mechi ya Coast inakuwa na mimi nataka kuambia na Yanga, mechi hii tuliocheza leo afadhali ya leo kuliko ambao tunaenda tarehe 10.
Na Azam.
Narudia tena, afadhali mechi ya leo ambayo tumecheza na Coast tumepata ushindi wa goli moja. Mechi ambayo inakuja na Azam tarehe 10 ni heri tungepigana vita tatu ya dunia kuliko mechi ya tarehe 10. Narudia tena, yani mechi ya leo ya Coast ambayo tumepata ushindi wa goli 1-0, mechi ya leo afadhali kuliko mechi ya tarehe 10. Ni heri tupigane vita ya tatu ya dunia kuliko mechi ya tarehe 10.
Kwa nini?
Ni mechi ya kisasi.
Kwa nini?
Kwa sababu Azam wana vinasaba na upande wa pili. Hii ni mechi ya tarehe 10, ni maana ni mechi ya kisasi. Kisasi ni haki. Ni lazima Azam tumfunge ili tuweze kuwa nani, kwa mabingwa ligi kuu Tanzania. Kwa sababu tumebakisha mechi 6. Tukimfunga Azam wanaobakia maana yake tunapiga tu. Kwa hiyo mechi ni ngumu. Na hiyo mechi ni viongozi wao wote kwa pamoja wa Azam wanashirikiana kuikandamiza Yanga. Sio mechi rahisi kama unavyofikiria Ismaili. Ni mechi ngumu. Kwa wana Yanga mjiandae kokote. Mechi hiyo tunaenda kukutana katika uwanja wa Azam. Madhila ambayo tumetaka katika uwanja wa Azam, kila mwana Yanga katika nchi anajua kuwa sio mechi nyepesi.
Kwa hiyo mnaanza kuanza upya pale pale.
Sio mechi nyepesi. Sio mechi rahisi kama mnavyofikiria. Ndio maana naambia wana Yanga kokote kama mnasikia, kokote mnaposikia, maandalizi ya mechi tarehe 10 yaanze leo. Tarehe 10 yaanze kwa sababu ni mechi ni ngumu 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 kuliko maelezo.
Leo.
Kwa sababu upande wa pili washasema, wachambuzi wote washasema kwa Azam wanapojiandaa na Yanga manake wanajiandaa mara 100 kuliko klabu bingwa kuliko wanapojiandaa na Simba. Prince Dube alishatoka kusema mechi ya Yanga anapojiandaa ni tofauti anapojiandaa na Simba, kwa wanajiandaa mara 100. Hiyo mechi sio rahisi kama unavyofikiria. Ni mechi ngumu. Ni mechi ya maamuzi. Sasa mechi hiyo ndio nahitaji kila mwana Yanga kokote dua na sala kwa ajili ya mechi ya tarehe 10 kuliko achana na mechi nyingine yoyote. Hii mechi ya Coast ishaisha. Hii mechi nitashangaa mwanachama au shabiki wa Yanga atajadili mechi ya Coast ambayo imeshaisha kwa pointi 3 au mechi nyingine ataletea wakati tuna mechi ngumu tarehe 10. Hiyo naongea tu tuangalie mechi ya tarehe.
Na wasia, mimi bado kijana mdogo, lakini hiyo mechi ni ngumu sana kulingana na tendi ya Azam na kulingana na viongozi wa Azam na kulingana na matukio ambayo yashatokea katika Azam Complex.
Mwalimu, unasema wewe una kikosi bora pengine kuliko timu yoyote hapa NBC. Vipi ukiwa una kikosi bora unamuogopa Azam FC ambayo ni miongoni mwa timu ambayo unasema haikuwezi kinafasi na kikikosi?
Kwanza nimezungumza kitu kimoja kuhusu ugumu wa mechi ya Azam. Nafahamu mechi ya mwisho ya Azam mliona yaliyotokea, hiyo tusidanganyane. Lakini vile vile Yanga kwa katika uwanja wa Azam, mambo ambayo yamefanyika katika uwanja wa Azam nyinyi mnafahamu, ndo kwa sababu tukatoka kwetu tukaja katika uwanja wa KMC. Hapa tunazungumza ukiacha on the pitch, katika uwanja mazingira, je, yanashawishi mechi kwa bora? Unanielewa sijui? Na hao wachambuzi wanavyosema na hao wachezaji wanavyosema, maandalizi yanavyokuwa ni zaidi ya mara 100, je, mechi itakuwa ni rahisi? Kwani ukichukua kati ya Coast na Yanga, nani mwenye kosi bora?
Yanga
Si mechi imekuwa ngumu na yeye sijuzi ni pia simu kukwambia hii mechi ni ngumu zaidi kuliko mechi ambayo unafikiria. Haijawa ngumu.
imekuwa.
Kwa mimi ninachokisema maana yake ni maandalizi kwa ajili ya mechi ya tarehe 10. Hiyo ndo fainali ya NBC msimu huu. Hiyo ndo mechi inahitaji maamuzi, inahitaji pointi 3. Kwa mwana Yanga yoyote nitamshangaa akianza kujadili mechi nyingine akiacha mechi ya tarehe 10. Kwa dua na sala wana Yanga na Watanzania kwa ujumla, ni mechi ya tarehe Kariakoo Derby ndio ile. Sio Mzizima.
Mwalimu, wao unavyozungumzia ugumu wa mechi ya tarehe 10, wao Simba wanazungumzia ugumu wa mechi ya tarehe 9 dhidi ya Al Masry. Wanasema kwenye hii mechi moja kwa moja mnahusika, ndio maana wazee hawamtaki meneja, wanalinda uwanja wao.
Sasa Ismaili, hapa tumezungumza vitu viwili ili ujumbe ende vizuri. Tumezungumza mechi ya Coast, tumezungumza mechi na Azam, si ndio? Kwa level yangu na kwa heshima ya mpira wa nchi hii, sipasi kuzungumza mashindano madogo barani Afrika. Kwa level yangu, narudia tena, kwa level yangu mimi ni sawa sana na mwanafunzi wa chuo kikuu amedisco au amesap, inapaswa discuss mambo ya chuo kikuu, sio mambo ya nasari.
Mwalimu,
Narudia tena, kwa level yangu mimi, labda kwa washabiki wengine, kwa level yangu mimi napaswa nijadili mambo ya chuo kikuu, sio mambo ya nasari. Siwezi kujadili mambo ya nasari ya shirikisho. Hadhi yangu kujadili kabingwa barani Afrika. Hayo mambo mtajadili na watu wengine, hayo mambo mtajadili baada ya mechi. Lakini kiuhalisia, kwa level yangu mimi na heshima yangu hivi, mbunge mtarajiwa, nijadili mambo ya shirikisho, kombe la kina mama?
lakini mwalimu, wanasema mmeutia mkono ule. Hilo kombe la kina mama nyewe mlifika fainali mwalimu.
Hiyo unazungumza wewe, sio mimi. Hayo unazungumza ni tofauti, ile kombe na mambo yake. Sina leo sijui. Hayo ndo sitaki kabisa hayo mambo ya nasari, siwezi.
Nataka kugusia.
Mimi ni lecturer chuo kikuu naanza kujadili mambo ya nasari.
Vipi na kauli ya wazee wa kina Hassan Dalali wanasema kama mnaona kufika robo ni rahisi, kwa nini hamkufika mara tano walizofika wao?
Inshallah, mwambie katika msiba lazima kuna watu watakuja kulia na kuwasindikiza katika msiba.
Wewe kwa utakuwepo miongoni mwao.
Narudia tena, katika msiba tunahitaji kuna watu kulia na kuna watu wanahitaji kusindikiza msiba. Jumatano sio mbali. Shukrani.
Mwalimu, kwenye peji ya Al Masry wanasema wewe ndo admin bwana.
Shukrani. Mimi wanasema kwa sababu una nguo za kijani.
Na pia ile post wanasema ile kaiposti mwalimu.
Wanasema
Ile posti tunafurahi kuungana tena na mashabiki wa Yanga, nikaona comment mwalimu ndo atakuwa admin kwenye hii page ya Al Masry.
ndugu yangu, tukishavuka daraja tutavuka mto. Ngoja tufike daraja.
Shukrani mwalimu.
Asante.